Shinikizo la damu hutokea pale msukumo wa damu unapopanda kwa viwango ambavyo si salama kiafya. Shinikizo la damu ni tatizo la kawaida la kiafya, lakini lisipotibiwa linaweza kuathiri ubongo, moyo, macho na figo. Watafiti bado hawana uhakika kabisa kuhusu kinachosababisha shinikizo la damu. Watu wengi wanaokumbwa na tatizo hili huwa hawaonyeshi dalili kwa miaka mingi. Dalili zake ni pamoja na maumivu ya kupindukia kichwani, uchovu au kutojielewa, matatizo ya kuona, maumivu ya kifua na shida ya kupumua, moyo kupiga kwa njia isiyo ya kawaida na pia kuwa na damu kwenye mkojo. Bara la Afrika lina idadi ya juu zaidi ya visa vya shinikizo la damu ulimwenguni kote. Kulingana na utafiti wa Shirika la Afya Duniani WHO, takriban asilimia 46 ya watu wazima wana tatizo hilo barani Afrika. Tatizo hilo hutokea kwa kiwango cha asilimia 15 Afrika Magharibi, asilimia 25 Afrika Mashariki, huku kusini mwa Afrika ikiwa na viwango vya juu vya hadi asilimia 54. Baadhi ya masuala yanayoweza kuchangia tatizo la shinikizo la damu ni umri mkubwa, kuwa na mizizi ya Afrika, uzito wa kupindukia, kutofanya mazoezi, uvutaji sigara, unywaji pombe, msongo wa mawazo pamoja na kuugua baadhi ya maradhi sugu. Kubadilisha mfumo wa maisha kwa kuzingatia afya bora kutakuwezesha kudhibiti shinikizo la damu. Kula zaidi vyakula vya mboga, nafaka na matunda. Fanya mazoezi mara kwa mara na kuwa na uzito wa mwili unaokubalika kiafya. Na mara kwa mara pima msukumo wako wa damu. Komesha uvutaji sigara na unywaji pombe. Ikiwa shinikizo lako halitatibiwa, basi utakuwa katika hatari ya kuweza kupata mshtuko wa moyo au kiharusi na kuharibu mishipa ya damu au kukusababishia tatizo la kupoteza kumbukumbu, yani dementia. Tiba ya mapema huweza kukupunguzia athari za kudumu. Tiba pia huweza kupunguza presha yako ya damu. Lakini njia bora zaidi ya kujikinga dhidi ya shinikizo la damu ni kuishi maisha bora kiafya.